Tunaposema Max Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Max Media kwa habari za mjini. Alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Max Media ni habari ya mjini. Yela.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Max Media, kama kawaida tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na siku ya leo tupo naye live hapa, msanii anaitwa Gumbwa. Yes. Right.
Yes, right.
Okay, sawa, tupo naye live hapa ambaye amepatikana kwenye series ya Drunken Love, au sio bwana? Ni kijana ambaye ameigiza kama ana maisha ya chini sana, lakini amekuja kumuoa au amebahatika kupata mwanamke ambaye kwao maisha yao yalikuwa safi kabisa, na mwisho wa siku mke wake akapata magonjwa, na wakati anataka kutafuta tafuta pesa aweze kumsaidia, akakutana na mama yake ambaye alimpa pesa, lakini akahitaji kufanya naye mapenzi ili aweze kumsaidia mke wake. Leo tupo naye live hapa, hiyo series ilikoje kwaje, au sio bwana? Pia atazungumza mambo mengi sana. Mambo vipi?
Safi, safi sana.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa yani.
Sawa, tujitambulishe kwa majina.
Kwa majina halisi naitwa Francis Leonard Gumbwa.
Okay.
Ila jina la sanaa nikaamua kuchukua tu jina la ukoo moja kwa moja, naitwa Gumbwa.
Gumbwa.
Ndio.
Nataka kutambulisha ukoo.
Niliona ni jina ambalo kipindi nipo shule ni jina ambalo lilikuwa limeshika sana. Kwa watu wengi walikuwa wananitania sana kama Gumbwa, sio alafu nilikuwa sipendagi kipindi nipo shule kwamba nahitaji mimi Gumbwa, nahitaji Gumbwa. Kwa mwisho wa siku nikaona basi kwa nipite nalo hili ambalo nalichukia mimi nipite nalo, basi ndivyo nilikubali jina, basi likawa nazidi kuwa kubwa zaidi, kwa nikalipenda pia. Nikaona
Walikuwa wanamaanisha nini walipokuambia Gumbwa?
hiyo kwa inamaanisha kwamba ni gumbo kubwa kubwa gule gudogi.
Ah, Godogi.
Sasa mimi nilikuwa sipendi kwamba ananiita gumbwa, yani wenyewe wanasema gumbwa, yani kwa wanafanya hivyo, lakini sasa mimi nilikuwa sipendi vile. Sasa kwa nikajikuta mwisho wa siku nalikubali jina, nikakuta napita nalo.
Ah. Okay.
Yeah.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Mbeya, japokuwa chimbuko letu kubwa sana sisi, mimi ni Mngoni.
Mngoni.
Yeah, Mngoni kutoka huko Songea, Mbamba Bay. Yes.
Oh, kwa hiyo walikuwa wanakuambia Gumbwa, Gumbwa, akasema lile Gumbwa, yani ni kama kilugha fulani hivi.
Yeah.
Lidogi lile likubwa kubwa.
Yeah, likubwa likubwa. Sasa kuna mambo gani haya ya so unajua asili ya Wangoni wakati wanatoka South Africa miaka hiyo sasa ya mababu zetu walikuwa wakati wanaingia katika nchi za Afrika, nchi za Afrika, nchi za Tanzania huku, walijipa majina kutokana na sehemu ambao walikuwa wanakutana na vitu ambavyo wanaviona kwa mbele yao, kwamba kuna mapunda, wakina ngonyani, yani sehemu ambapo kuna kipita basi nyinyi mtaitwa kina mapunda, yani kutokana na jinsi walikuwa mnyama walikuwa wanamuona, aina ya mnyama ambao walikuwa wanamuona mbele yao sana, ndio wanaita majina hayo hapo.
Kwa maana hiyo hawakuja na ukoo wao fulu kwamba waendeleze ule ule walipofika tu wakakutana, wameendeleza ukoo kutokana na sehemu waliofikia.
Ya, walifanya hivyo labda nahisi kwa sababu ya ukimbizi pia.
Au ukimbizi, ili wasikamatike.
Ya, wasikamatike kwa rahisi. Ya.
Oh, kwamba kama kuna sehemu wamefika kuna mifugo ya punda watajiita wakina mapunda.
Kuna mapunda, kuna umeona manyani nyani basi kujiita ngonyani, yani ya manyani nyani, yani sio unajua.
Ngonyani. Ngonyani ndo manyani manyani.
Yeah.
Sasa umenisanua hapo ndugu yangu. Nilikuwa sijui hilo.
Yes, unajua ujanja ujanja.
Okay. Kwa hiyo lazima waendane na register za sehemu hiyo ili wajifiche.
Lugha ya ujanja. Ya, waishi hapo.
Waendelee kusurvive.
Ndio. Ndio maana kaanza kusurvive sana sana mpaka kafika sehemu akatulia huko Songea, akatulia sehemu nyingi. Ya.
Mbinu hizo.
Mbinu za kivita sasa.
Wewe ungeendelea kujiita Gumbwa hivyo hivyo. Na mwisho wa siku nakamata wewe Gumbwa wapi? Tueleze.
Hebu tueleze wewe wapi wewe, lakini wakagundua kabisa kwamba hii tuweze kuingia kwenye mataifa ya watu, lazima na sisi sasa tulingane majina na wanyama ambao wapo.
Wapi wapo maeneo hayo.
Ya.
Oh.
Ndio.
Kipindi hicho kilikuwa cha ukimbizi eh? Vita vita kule wewe.
Nadhani South Africa ikawa hajatulia.
Oh, kipindi kwa kweli.
Yeah, nadhani kwa hujatulia wa makaburu sasa kuna basi bora tuhamie kwa Nyerere kwa sababu ya kidogo kuna amani.
Makaburi kaburi nini? Kwenye ile kula ulikuwa mtelezo.
Unajua yani sisi wa Tanzania hakuna jambo kubwa kama amani. Kwa hiyo wengi sana wanafuatilia sana swala la amani, yani unakuta ugomvi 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 wa mataifa. Yani sio ikikosekana tu amani ndio ugomvi wa mataifa mbalimbali unapotokea. Lakini amani ikitokea, ikiwepo amani, basi unakuta kama hivi tunavyoishi kwa neema. Yaani hata kama kuna shida yoyote ya kimaisha, lakini amani, bwana, amani jambo la muhimu sana.
Okay.
Ya, hata katika familia.
Kwa hiyo ni Mngoni wa kutoka South Africa.
Mimi ni Mngoni wa hapa hapa kwa sababu ndio nimezaliwa hapa hapa, lakini chimbuko la Wangoni sasa make Ya katika hata Ngoni Migration wanatuambia kwamba walitoka huko.
Wa kutoka Okay.
Ya.
Okay. Sawa, tumerudi kwenye historia kidogo bwana. Nimekupa hiyo mpenzi mtazamaji. Ukitaka kwenda sehemu lazima ufikirie pale nitakapoenda nitatumia kitu gani, au ili nisipate mitikisiko, lazima nifanye nini. Sawa, tumekuona kwenye series tofauti tofauti, au sio bwana? Lakini bado upo kwenye series na unafanya kazi nzuri na kwa ubora kabisa. Sanaa yako kwa sasa hivi unaiona kwamba utafika wapi, au watu gani ambao wanakwambia kwamba bwana kuna hiki na hiki na hiki na hiki kutokana na sanaa yako ambayo unaifanya?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Tunakutana na watu wakubwa ambao pia wanasogea karibu yetu. Wanatueleza kila kitu kwamba bwana, ili muweze kuendelea kupita zaidi na zaidi, fanyeni hivi, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki ili mfike pale. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunafuata mawazo yao na sanaa yetu pia tunaiona kwa ukubwa sana, kwa sababu ni tofauti na kipindi hicho cha nyuma. Nakumbuka kipindi fulani ulikuja kutuoji ya tofauti na kile kipindi cha Unyago, tofauti ya nakumbuka ni Unyago kipindi kile.
Okay. Ilikuwa ni unyago eh?
Tofauti na kile kipindi cha Unyago, sisi tunajiona sasa kuna sehemu tumefika. Yaani na hii sehemu ambayo tumefika sasa tunajiona sasa angalau sasa hata utulivu wa moyo, amani pia unakuwepo.
Okay.
Ya nafanya kazi sasa.
Kwamba na mimi nafanya kazi na unaichukulia kama ni kazi,
Ndio, hii ni kazi sana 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 sana.
sio kwamba unapita
No, sipiti kwa sababu ni kazi ambayo kiufaika.
nanufaika.
Ya familia inanufaika, mimi mwenyewe pia nanufaika. Na unajua kuishi mjini, kuishi hapa mjini Dar es Salaam sio kazi ndogo. Yeah.
Ukiishi tu kwenye daa, yani kuishi daa tu yani ni kazi.
Yeah, kwa sababu hatulali mitaroni sasa.
Yaani kwenye kunalala nyumba kali kabisa.
Yeah, kwa hiyo kwa sababu yani yote kwa sababu ya hii sanaa, na ndio maana nasema sio sehemu ya kupita. Ni sehemu yangu ya maisha kwa sababu nimeshaona sasa faida yake. Nimeona faida yake na ndio maana ukuta mwisho wa siku tunajibidisha zaidi na zaidi. Ndio kama hivi hata kina Max Media mnatuona.
Okay.
So ni kwa sababu yote ya jitihada ambazo tunazifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Labda kwa kazi ambayo unaifanya, labda ndugu zako kuna kitu gani ambacho wanakwambia au mchango gani wanakuelekeza kutokana na the way ambavyo umefanya, kwamba leo umeigiza hivi, lakini wanakwambia bwana mwanangu umekuwa hivi na hivi, fanya hiki na hiki na hiki, vile ambavyo mimi naonaga. Unajua wazazi ni wazazi, wanajua, wanaangalia mbele tofauti na sisi.
Kwanza wazazi wangu mimi binafsi wananipa sana go ahead kwamba niende, nizidi kufanya, nizidi kufanya. Kwa hiyo unakuta kwanza wanachovutiwa sana ni kwa sababu ya kazi zetu sisi tunazozifanya huwa hatupotoshi jamii.
Okay.
Sasa kazi zetu mara nyingi sana tunaelimisha sana jamii. Kwa hiyo wazazi wangu mimi hawajaona dosari yoyote hapa, ila zaidi zaidi wanachohusia kwamba yani endelea kufanya, yani endelea kufanya kama hujafanya, yani kama huja kufanya tena, yani fanya fanya zaidi na zaidi.
Endelea, kaza moyo.
Kwa hiyo wananipa sana hamasa. Ya, wananipa sana hamasa mimi wazazi wangu kwa upande wao, kwa sababu wazazi wangu mimi pia wanapenda sana mambo ya sanaa.
Okay.
Ya.
Sawa, ile character ambayo umepewa kwenye Drunken Love umeichukuliaje? Au baada ya kuambiwa bwana wewe utaigiza kama kijana wa hali ya chini kabisa, lakini utapata mpenzi wako ambaye atakuwa kwenye maisha ya hali ya juu. Na mwisho wa siku ulishindwa kusaidiwa na mama yake kutokana na wewe hawakupenda umuoe yule binti yao.
Ile character ilikuwa ni kwa upande wangu ni ngumu, kwa na ugumu fulani wakati naanza kupewa na producer wakati ananipa ilikuwa ni ngumu sana, lakini nikaona sio mbaya, nitacheza nayo, na bahati nzuri nimewakilisha vizuri kama jinsi ilivyokuwa natakiwa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa yani ikaja ikawa simple, kwa sababu jambo ukishalipokea, unajua kuna jambo lingine sisi Watanzania wengi unaweza ukapewa jambo ukaona kama ni ngumu, kama mimi siwezi kufanya, ukakataa kabisa, lakini ukilikubali ndani ya moyo wako na ukalifanya inakuwa ni rahisi sana, easy. Kwa hiyo mimi nikaona ikaanza kuja kuwa rahisi sana kwa mbele tulivyoanza kwenda.
Ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu unajua katika ile zile scene za pale, ugumu ulikuwa ni kulala na mama mkwe.
Mama mkwe.
Mama mkwe wa kambo, kwa sababu yeye ili anisaidie, asaidie binti yake apone, yani ambaye ndio mke wangu mimi.
Okay.
Akadai kwamba mimi pesa takupa, lakini nataka kwa sharti moja, ulale na mimi.
Ulale na mama mkwe.
Ya, nilale na mama mkwe. Kwa hiyo nililala naye, lakini sasa da, sijua
Yaani ulala kwa ajili kwa kumnusuru mke wako.
kwa kumnusuru mke wangu, lakini bahati mbaya alikuja alikufa.
Alikufa.
Lakini yani sikuweza kumnusuru pia, yani pamoja kwamba nimepata hizo hela na kwamba niende kamtibie, Lakini mwisho wa siku kumbe naye pembeni kama watuma vibaka waje kufanya nini?
Kunyang'anya.
Kunyang'anya zile pesa. Kwa hiyo sikufika hata mbali, yani nimetoka tu kula naye, nimetembea tu kadhaa kadhaa, nikakabwa roba, nikaporwa, nikapigwa. Basi.
Okay.
Kwa hata sikumtibia.
Okay.
Yeah.
Stori yako inafundisha nini kwenye jamii, kwamba kuna baadhi ya jamii inapitia manyanyaso ya namna hiyo?
Hii story ina funzo kubwa sana. Yaani ina funzo kubwa kubwa kwa sababu kwenye familia za wenzetu ambao kidogo zinajiweza, wale ndio huwa wanaletaga sana ubaguzi.
Okay.
Tofauti na familia sisi za chini ambao yani unajua familia za chini wanaga ubaguzi sana. Ile familia za wenzetu ambao wanajiweza wanakuwa na ubaguzi sana kwamba anataka binti yao aje kuolewa na mtu fulani.
Ambaye naye yupo vizuri.
Yeah, ambaye naye anajiweza, lakini sasa ile sio haki. Unajua upendo ni upendo tu. Haijalishi ni mtu wa aina gani ambao mnampenda, awe na maisha ya chini, awe kilema, awe nani. Yeah, kwa hiyo unakuta maisha yanakuja tu, lakini upendo ukiwa ndani yake kwa amani kabisa, yani inakuwa ni easy sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nachowaomba pia hata wazazi ambao mnaishi katika familia za watu ambao wana pesa, hebu jitahidi muachie mabinti zenu, muachie vijana wenu waoe yale machaguo ya moyo wao.
Uhuru wa kuchagua yule ambaye anampenda.
Yeah, lakini sio kumchagulia binti, unamchagulia binti mtu ambaye yeye mwenyewe hajamlizia, kisa tu kipato chake kidogo.
Inaonekana kama unamuuza hivi.
Yeah, yani ndio jinsi inavyokuwa, yani kama wanamuuza kwa sababu wao wanahisi kama ni fedhea eti.
Okay.
Kama ni fedhea kuolewa na mtu ambaye maisha yake hapo chini, lakini sio fedhea kwa sababu upendo ni upendo tu.
Okay. Sawa, unawaambia nini wale wote ambao walikuona kwamba huyu jamaa huyu naye tena au hiki ambacho amekiigiza huwa anakifanya?
Mimi nawaambia kwamba kwanza kabisa wazidi kutufuatilia zaidi na zaidi. Wazidi kufuatilia kwa sababu kazi zetu sisi zina ujumbe mkubwa sana. Endapo utaangalia kwa urefu na mapana. Yaani usiangalie kama tu unataka kustarehe kwamba uangalie na familia unataka kustarehe, no. Angalia kama unataka kujifunza jambo. Yaani hata kama utafanya mambo mengi mengi mengi, lakini kuna funzo lazima utalipata. Na sanaa ni kazi yake ni kufundisha. Kwa hiyo jamani, mjitahidi sana kuangalia katika mafunzo. Ya, kwa hiyo
Okay. Sawa. Labda tupe neno moja kwa wale ambao wanakutizama, msanii Gumbwa, Gumbwa Mwagumbwa.
kwanza mimi niseme asanteni sana. Asanteni sana wote mnaotutazama, asante sana pia Max Media kwa sababu mara nyingi unakuwa pamoja na sisi. Yaani hujawahi kututupa pia Max Media. Kwa hiyo mimi nasema asanteni sana kwa wote, tuko pamoja. Mzidi kutufuatilia katika chaneli yetu ya Bonsina Got Talent au chaneli nyingine inaitwa Lutaman. Zote tunafanya kazi pale. Kwa mfano kama Bonsina Got Talent sisi tunaenda kuachia high school. Ila Lutaman tunaenda kuachia Love Bite chapter 2. Kwa jamani, msichoke kutufuatilia.
Ya high school wewe umefanya kama nani?
Nadhani niwe surprise kidogo. Yeah, niwe surprise. Kwenye high school nitakuwa surprise, sitawaambia, ila waje waone. Yaani nitakuwa surprise sana.
Lakini umeua.
Waje waone kwanza.
Okay.
Waje waone kitu ambacho kimefanyika mle kwenye high school. Ni kitu kizuri sana.
Okay.
Kwanza ni movie kidogo ambayo pia ina mashiko, pia ina vile kuelimisha vijana. Unajua sisi tunadili sana sisi wenyewe vijana kwa sababu ndio umri wetu na tunajionea mambo ambayo tunapitia.
Okay.
Kwa hiyo karibia kwenye high school pia waje wacheki na Love Bite chapter 2. Yeah.
Sawa. Nashukuru sana kwa time.
Asante sana pia msisahau ku like, comment, kusubscribe. Ya maana mawazo yenu pia sisi tunatendea kazi sana.
Okay.
Na pia kwa wale ambao wanahitaji kunipata mimi kwenye mitandao yangu yote ya kijamii, natumia Gumbwa TZ ya umo Gumbwa.
Gumbwa TZ, TikTok,
Ya mitandao Gumbwa TZ,
Facebook, Instagram, Twitter.
Gumbwa TZ, Gumbwa TZ, Gumbwa TZ.
Unaye na Twitter?
Ya, kila kitu.
X inaitwa.